Spika. Mheshimiwa Spika, katika jibu la msingi la Mheshimiwa Waziri alisema moja ni ya kazi ya sheria hii ni kutunga sheria kwa kweli na suala zima la kukusanya mapato kupitia haya maegesho. Moja ya tatizo ambalo liko Dar es Salaam hivi sasa ni uvujaji mkubwa wa mapato hasa katika suala hili la maegesho. Jiji la Dar es Salaam mwaka 12-13 lilikuwa linakusanya milioni 80 kwa mwaka, kitu ambacho kwa kweli hakiendani hasa na mantiki halisi na idadi ya magari ambayo yako katika jiji lile. Lakini tatizo kubwa ni kwamba wakusanyaji wa mapato yale ni halmashauri ya jiji la Dar es Salaam pekee, sio Ilala, sio Temeke, sio Kinondoni. Je, nataka kujua kutoka kwa Mheshimiwa Waziri, ni lini watatoa mwongozo kwa manispaa hizi ili kila manispaa sasa iweze kujikusanyia mapato yake yenyewe kutokana na parking hizi, ili sasa hayo ambayo anayazungumza na sheria hizo ambazo amezitaja hapa ziweze kufanyiwa kazi na hizi halmashauri husika zenyewe bila kutegemea halmashauri ya jiji la Dar es Salaam.
Mheshimiwa Naibu, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Ni kweli eneo kama Dar es Salaam ambako kuna manispaa lakini pia kuna jiji ambalo jiji linaundwa na manispaa zilizopo, yako maeneo yamebainishwa ya namna ambavyo kila manispaa na jiji watakuwa wanatekeleza juu ya namna ya maegesho. Eneo hili la maegesho ya magari kwa jiji la Dar es Salaam tumelipa mamlaka manispaa zenyewe Ilala, manispaa Kinondoni na Temeke kuona namna sahihi kupitia sheria ndogo walizoziweka. Lakini baraza lao la madiwani la jiji limefanya makubaliano ya maeneo gani waweze kukusanya fedha. Kwa hiyo kama kuna mapungufu, ni mwahidi Mheshimiwa mbunge kwamba tutafanya mapitio tukakukujia kuona namna ambavyo wanafanya kazi kwa pamoja, ni maeneo gani wamekubaliana wakusanye fedha kwa ajili ya jiji lakini pia kwa ajili ya manispaa zilizopo. Na kama eneo hilo lina mapungufu kama ambavyo Mheshimiwa mbunge ameainisha, tutaweza kuwashauri ili watafute namna bora ya kufanya ili kuondoa migogoro ambayo pia Mheshimiwa mbunge ameiona.